Nzioka, KTN, Machakos.
Na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru amesema kuwa kaunti hiyo inafanya kazi ya kutia motisha madaktari na wahudumu wa afya ili kuwasaidia kubaki kazini na kutoa huduma bora kwa wananchi. Waiguru alisema kuwa kaunti hiyo haijaathiriwa na mgomo wa madaktari na wahudumu wa afya na kwamba lengo kuu ni kuhakikisha wahudumu wa afya wanafanya kazi katika mazingira mazuri na kupokea mishahara inayostahili. Akihutubia bunge la kaunti kwa wakati huo hotuba ya kila mwaka na hali ya kaunti, gavana huyo anayehudumu kwa muhula wa pili alisema kuwa kaunti hiyo imepiga hatua katika sekta zote. Waiguru alisema kuwa kutambuliwa hivi karibuni kwa kaunti hiyo na afisi ya mdhibiti wa bajeti kwa kuwa miongoni mwa kaunti zilizotumia bajeti ya maendeleo kwa kiwango cha juu zaidi ni matokeo ya juu na vilevile ya kutia mkazo katika maendeleo kwenye kaunti hiyo.
At this point in time, we are very grateful in Kirinyaga County that we do not have a situation with our medics, and mostly because of our structure is slightly different. However, as you have heard, we are increasing the number of medical practitioners working in the county because of our increased level of facilities. We have instituted the FIF to enable our facilities to work better and perform, providing additional human resource capacity and also ensuring that they have the equipment and the medical supplies that they require to function. We're also working very hard to work up an incentive program which will be able to incentivize our healthcare workers so that we can be able to retain the best human resource possible within our health facilities.
We have touched areas or we have been informed about the progress that has been made in the areas of agriculture, agriculture value addition, road and road maintenance, and so many other areas, including school and health facilities. Now, the governor has given the people of Kirinyaga a chance to gauge her and also to question her and also to be able to have their input aired so that she can improve where she has not maybe done better according to them, and she can also keep up where she has been doing well.
Na baadhi ya mashirika ya kibinafsi yametoa wito kwa idara mbalimbali kutaka kubuniwa kwa sheria mahsusi kudhibiti visa vya mauaji.